EGPAF kupitia mradi wa USAID Afya Yangu katika kipindi cha mwaka 23/24 wameweza kufadhili bajeti za halmashauri zetu katika mkoa wa Dodoma jumla takriban kama kiasi cha bilioni 1.1, na kati ya shilingi bilioni 1.3 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya mipango ya CCHP katika kipindi hicho cha mwaka wa fedha. Kwa kiasi hicho ambacho hakiweza kuletwa na kutumika kwa mwaka huu tunaomalizia ni kutokana na sitisho la serikali ya Marekani katika ufadhili wa baadhi ya afua ambayo limeathiri upelekwaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Fedha hizi ni fursa muhimu ya kuhakikisha mipango ya serikali inatekelezwa katika kuhudumia wananchi wetu. Ndugu washiriki, ni imani yangu kwa fedha hizi zinaendelea kusimamiwa vizuri katika kutekeleza shughuli zilizolengwa ili tuweze kufikia malengo ya mradi na serikali kwa ujumla. Katika kipindi hicho EGPAF kupitia mradi wa USAID Afya Yangu wamewezesha ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali ikiwemo kompyuta, vifaa vya maabara, vishikwambi, biometric registration, fingerprints, printer na nyingine nyingi tu, ambavyo vyote vinasaidia katika kurahisisha kazi kwa watoa huduma katika mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu washiriki, natambua kila kinachofanywa na EGPAF ni makubaliano yetu sote kupitia utekelezaji wa ushirikiano tuliokubaliana kwa mfumo wa Regional Acceleration Strategy ambao tunakwenda pamoja katika kila hatua ya utekelezaji. Katika kikao hiki leo kiwe chachu kutuwezesha kuangalia changamoto za kiusimamizi na kiutendaji zilizopo na kuweza kuzitatua kwa lengo la kuboresha huduma kwa wananchi wetu. Ndugu washiriki, pamoja na swala la kudhibiti ukimwi, naomba kusisitiza mambo machache. Moja, endeleeni kutoa huduma kwa weledi. Endeleeni kutoa huduma kwa weledi. Mbili, swala la kudhibiti vifo vya mama vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga lipewe kipaumbele.